Ai wadau, kumeshikana kidogo tena hapa.
Nilifunika mambo ya gezi, nikafunika, si ndio? Yeah? Ngiumbĩka ngiuga atĩrĩ, Ndegenye rĩ,
Karangu nĩ ngwendete.
Ehe.
Wanyita?
Biũ.
Eh? Kamũndũ kau ka UK rĩ, thaa ici rĩ, thiĩ ũkoe mathimũ macio maku makoma nakũu. Bishofu rĩ, Bishofu rĩ,
Angĩkorwo wĩna ũira o wothe ũnjĩgiĩ, ũwĩkĩre social media gũtanakia, put it there.
Ta.
Ĩĩ.
Aya, na thaa ici iroto iria ndĩrarota gũkũ rĩ, ciĩna nginya ũngoma rĩ.
Mimi nime kai. Bishofu wakwa rĩ, nĩ anjĩta, ndamwĩra nĩ ngũka. Ona thaa ici ndiramenya kũrĩa ndũgamĩte. Amenya.
MC Ndegenye, huwezi tena ukuje uanze kusema mambo hivyo waziwazi, hata kama ulikuwa mlevi. There are some kind of information. Ai, Muthee Ndegenye ni wewe surely. You know, it's hard to believe that Muthee Ndegenye was receiving a lot of money from this particular kind of a guy who is called George Kayai. It is quite the worst thing that you could even think of. And whereby Karangu anaingilia kwa hii story is because Karangu anataka kuingia kunusisha tu mapua kila mahali. Yaani kila ka incident kakitokea Karangu ako hapo. Hey, you know, my guys, Ndegenye wacha na pombe and be aware of that particular Geoffrey Kariuki Kayai. My guys, hii story imekuwa imeenda hivi. Muthee Ndegenye was selling his ass. Si mimi nimesema, si ni yeye amekuja akasema na akaambia watu online. Huh? Muthee Ndegenye, umeambia watu ulikuwa unauza Mathedesto. You know that's crazy coming from you. And on the other hand, you are a comedian, but at this particular moment you are drunk. But the moment you are drunk proves everything that you are saying that particular statement was true and nothing but the truth. I'm tired with the nonsense. I think it's high time MC Muthee Ndegenye, hiyo jina hata ni ngumu. Sijui sasa tuta explain aje. Muthee Ndegenye and your boyfriend George Kariuki Kayai. Ndegenye, first of all, ulikuwa una receive this particular hefty hefty huge amount of money, 200,000, 150,000, na hujiulizi mbona unagiftiwa na mwanaume mwenzako? You are in this particular kind of a relationship yenye hukuanga unajua. You are involved in these particular situations na huko unaelewa chanzo chake ni nini. This is what we call evil money. And when I say evil money leads to these particular dramatic scenes online, unaanza kutusi watu. Right now, MC Muthee Ndegenye is coming out very clean and clear and very drunk, of course. Right away, the moment he was talking about all this, imagine alikuwa amelewa. And I don't think kuna mlevi huanga anaongea uongo. Maybe MC Muthee Ndegenye, aka Alex Kariuki, could be the first person to speak this. And have you really realized that Ndegenye is called Alex Muriuki and his allegedly USA boyfriend, Geoffrey Kariuki Kayai? They share the name Kariuki. But my question is, in this scenario, who is he and who is she? Because this is going a long way. And where is the involvement of Karangu Muraya and this particular Geoffrey Kariuki and Alex Muriuki? Because Karangu went ahead and wrote this on his Facebook account. I think it's high time my small brother MC Muthee Ndegenye, Alex Muriuki and Geoffrey Kariuki Kayai to come out clear, waniondoe kwa hii ujinga yao. I'm tired with their nonsense.
And everyone in the comment section was just bashing Karangu, saying, "Karangu ulilaaniwa, hii mwaka ni mwaka yako ya kutrend. Mara unatoka una trend kwa bibi yako, unatoka una trend kwa siasa, sasa umeanza kutrend from the LG community." Yeah, Karangu. Na unataka kutuambia hii mwaka uliambia watu Happy New Year? Hmm? Hmm? Is this your year? Ai, Karangu, hii si mwaka yako. Hata mimi nime disagree. Ule mtu alikuja akaanza kuambia watu, "This is the year of Karangu. I don't want to have a year of Karangu's favor. I don't want." Ai, mwanaume hata hapumziki, utaanza kukunywa madawa za pressure maji. Imagine, and by the way, it's so serious. Muthee Ndegenye was seriously drunk na kalikuwa kanaongea nonsense na upuzi, and everyone was wondering, why is Muthee Ndegenye very hurt? You know, it sounds crazy, but we keep on digging and digging and digging because we wanna know why is Ndegenye anatusi kila mtu. Sahii ameamka akasema, "Karangu wewe ni nugu, si ulini block, kukufa ni mara moja, ni uwe." Alafu akaandika hapo chini, "Funda, naongea kila kitu saa hii, funda wewe." Hivyo ndivyo MC Ndegenye aliendelea. Alafu akamuuliza, "Umeguza left ventricle wewe, twende nayo. Hmm? Who hurt you, MC Ndegenye?" Akatoa chupa mzima ya mzinga alikuwa nayo na alikuwa kwa ile kagari yake Kanisa Note, a very good car, but nikawa na misuse. Sasa mi najiuliza kama Ndegenye ungetoka hapo ukiendesha hiyo gari, si ungekuwa news of today? Sijui ulipata accident wapi Roysambu hivyo ukakufa, sijui ukaangukia wapi kwa bridge. Saa hii story yako ingekuwa ishaanza kutrend, watu wakikuitanga Wathedekia, umeenda Thedekaya ameenda hivyo, Na kipara nusu mlingoti. Surely, wacheni hizi, wacheni hizi. I don't agree with this. Mwezi muita huyu ati mzee kipara nusu mlingoti. Inaonekana Ndegenye is so hurt. Lakini si ulikula do ya nini Ndegenye? Hmm? Ukikula pesa ya that particular people from that particular community, lazima usacrifice one of your Thedekias. Huh? Lazima inakujanga hivyo without any reasoning. Huh? Because hii pesa yote ulikuwa una accept ya nini? Una giftiwa one month 150,000, next month 200,000. Hii ni ile pesa maboyfriend wanga wanapatia magirlfriend wao huko nje. So you to that particular man, you are his girlfriend. So you are the bend over queen of him and you didn't realize that. Wanaume, wacha niwaambie, kama si job umefanya place fulani, wacha kuaccept hizi gift za ushenzi 200K na mtu hajakwambia amekupatia za nini. Hmm? Kama unanipatia do ni build kitu fulani, that's necessary. Kama you are giving me amount of money to appreciate my work, that is necessary. But kupatia mtu anakuja kwa inbox yako pale WhatsApp anakwambia, "Aki, I've been enjoying these particular videos you have been doing, da, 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 a lot of stories, let me gift you this." Men. Joyfrey Kayai. And to your surprise, do you know that Muthee Ndegenye is not the first client of Joyfrey? I heard from the rumors that Karangu was also a victim of Joyfrey. Hata Karangu alikuwa anatumia hizo do kitambo. Before he realized ati message inafuatana hivi kwa WhatsApp yake, anaziangalia hivi haamini. Anajiuliza, why is this particular kind of a man catering me? Saying, you know, in that particular kiremba, you look handsome and so cute. Hmm? That's bad. That's bad. Hata kila mtu naona akishangaa, rada Muthee Ndegenye, eh? And for your information, I had to do some deep research and you'll be surprised by what I found. This is crazy and more crazy than what you definitely thought. So I was doing a certain research on Facebook, and definitely I found this particular blogger. All of you just know her, or it is him. You know, this particular blogger identifies himself like she, but nasikianga ni mwanaume anatumia pseudo account, alafu ametoa hii karakta yake ya kuwa. So there is this particular crazy photo that I released. I think was it 3 months ago? 3 months ago, I did the same story about Karangu and Muthee Ndegenye. And many people, to their surprise, you are like, that particular photo is like of a brother to a small brother. But let me ask you, do you see little brother hugging, looking like they are just kissing? You know, the kind of a thing that we saw in this particular photo. Hapo alichoma. Na kama mtu alichoma, alichoma. And let me tell you, seeing a photo, they say that a photo speaks more than 1,000 words. You can see a photo and translate something. The way Karangu was holding Ndegenye was so affectionate. And when you turn around, you will see Karangu smiling, holding him closer to him. And then we ask ourselves, ai, wanaume gani anapigwa picha hivi? You know, it cannot happen. Mtu anishike hivi hivi, tapigana vita yenye haiji. Sasa mkitaka World War II itokelezee, fanyeni kitu kai, because this is crazy. Why? Why? Ati Kaguka be like nibaia gari yaki. And Habakuku will be unapenda model gani? Kaguka will be Hilux double cabin. And something that I'm noting on this particular story or on this particular photo, let us look at it deeper. There is an ambulance behind them. And when you see it clearly, ni kama kuna kamtelemko fulani hapo. Alafu there is a lot of leaves. Na ukiangalia majani kama hii, alafu uangalie the type of road that is there, that's an earth road. Earth road ni hizi barabara tu za kawaida, wacha za murram, zile tu imelimwa tu, ni ya huko tu mashagine, huko vichakani. So let us use the word kichakani. So you want to tell me someone was taking this particular photo of Karangu and Muthee Ndegenye in a bush, and there was an ambulance. The ambulance don't seem to be moving, but who is this particular third person who took the photo? There is Kayai. The Kayai is the guy who has been sending money to Muthee Ndegenye. And the other thing to note on this particular kind of a story, Muthee Ndegenye alikuwa anapata hizi pesa, anafurahia, anasema, oh, haki haki, God loves me in this particular certain extent. Anasahau even us, sisi tuko kwa hiyo mix, tunaona kila kitu na tulikuwa najua hizi vitu siku moja zitakuja kulipuka. I remember this particular photo, if it was not taken at 2023, I don't know. But that is the moment whereby Muthee Ndegenye was an upcoming comedian. He was trying, although, but not so much. But he had garnered a lot of interest all over. From Muthee Kiengei to Karangu Muraya, the whole entire industry was recognizing Muthee Ndegenye as an upcoming comedian. But so quite crazy.
that right now the guy is drunk and is speaking the evil of what he went through from Karangu's conflicting with Mzee Kayai, because this particular George from US belongs to that particular community, and each and every particular time he realized that he is so affectionate to the diabs of men. He likes the diabs of men. Crazy. So crazy. Let me read one of these particular articles from Martha Mwihaki Hinga. Lakini hata wewe Karangu, ukikubali mpigwe picha design hii na vipi? What do you expect afterwards? Sasa ona umerudi kulia live. Ebu kwanza niende tu Githurai nikatafute moshene ingine. Okay, that is according to Martha Mwihaki Hinga. Alafu anaendelea anasema, mbona Karangu anapenda kuvaa hako kashati wakati anataka kulia live? And maybe you be wondering, what shirt are you talking about? So there is this particular kind of a shirt that Karangu loves so much to wear, and especially where there is a lot of controversy online. Like I remember back in the day when Karangu was in Dubai and he was just enjoying. Then a certain blogger, who is not Martha Mwihaki Hinga, came out with serious allegations that Karangu was cheating. But we have, of course, later come to confirm that they were not allegations. It was the truth. He was just cheating because Karangu is a cheater. When see, because huyu na yeye si yule wa Githomo wa kawaida, anaweza kaa hivi kwa one particular space aangalie this is nice, afuatane tu nayo alafu arudi hivi, hey, hata hii sasa eh? Ndio anaitwa baba ng'ombe eh? Ni kwa ng'ombe ng'ombe mzima, but anapenda kulia haki, And right now Karangu is trying to deny all these particular facts, denying that gayism and nude trade accusations by Ndegenye. Here comes another story that you didn't know about. This quite controversial, my guys. Hii ni mbaya. So there is this particular kind of a business, an online business that is being done by celebrities of selling nudes. But this time around, this particular accused guy, Karangu, is being accused. So they are serious allegations. Karangu and MC Ndegenye are being accused on this particular part. Like they have been selling their nudes to men in the US in favor of getting some money, some donations, and such and such and such. Quite serious when you think about it. Hii ni mbaya. Mimi hata sikuwa inadhania tutafika to this particular extent. How? For sure aje? Ina happen aje? Ati unauzia mwanaume mwingine nudes. Aende akanyonge nazo ama akafanya nini? Surely. Hey! And this might be the reason that we keep on seeing this particular XX video clips. Wacha niziite video clips from XXX. They keep on trending on Telegram involving certain celebrities. Alafu hao certain celebrities wanakuja wanasema huyo si mimi, huyo ni AI. And we are not so surprised because tunadhanianga tunakaa hivi nasema ai, by the way, venye AI iko so accurate nowadays, inaweza kuwa hiyo ni AI. But surely, kwani AI ilikuwa hata nyumba yako mahali unakwanga umeandika 365? Huh? Sio ni crazy? Because hata kaa ni AI, AI haiwezi kuwa perfect. But AI ikikuwa pale kwa bedroom yako yenye ulituonyeshanga kwa house tour, ituoneshe mahali ulikuwa umeandika 365. Na ile picha AI imepatiwa sio ya huko bedroom, because huko kwa bedroom hakuna picha umepigia huko seriously, ni ka video ulikuwa umefanyia huko.
So AI imeweza ku realize aje ikakuja ikaandika hiyo 365? You have to get it right. So this particular person, I'm not going to mention his name, but is saying that Karangu introduced Muthee Ndegenye in this particular trade industry. Quite serious. Hii hata si yenye mlikuwa unasema ai, labda tunachochwa. Hii si kuchochwa. It seems right. Huh? Hey, my guys. Sijui tu chill kiasi because sasa hey, this is big. Na mi sijataja mtu. So kama wewe hujui this now the taco guy, then you are in my new class of parables. This is the new class of parables in the class. Ni ngumu kuelewa. It is like a parable. But Karangu, kaa ni wewe uliintroduce Muthee Ndegenye. Mbona as long as hiyo information imetokea publicly, umetokea ukiwa umekasirika, unapiganisha hamtaki niongee sijui hivi, nikiongea watu watasema ilikuwanga ukweli, ndio maana ai. Karangu, si ungenyamaza. Sasa unajua shida yako ni perepepe mingi. Kwa siasa unaenda unavurugwa, unaongea, unaongeza chumvi. Huko kwa marriage yako ukiletewa nini unaongeza. Sasa wewe kwako kuzuri ni wapi? Kwako Karangu kuzuri ni wapi? Because saa hii ndio tunasema hii ni shida ya kujiletea. Because hata mimi nikiulizwa, hii Karangu hii ni shida ya kujiletea jamani. Unapigwa aje hii picha? That kind of a picture unapigwa aje? Unaitikia kupigwa picha aje? And for your information, nani alikupiga hiyo picha? You know, saa hii Karangu anaweza introduce a third party, any third party akuja aseme hiyo picha tulipigwa na my driver, na my driver alikuwa Mokorino fulani. What if hakuwa huyo Mokorino on that particular day? Do you have video evidence to prove that it was not the who we are thinking of? Because right here, we are now thinking about it. We are trying to figure out the whole truth about this. Because this is not your ordinary story. This is a crazy story. And a crazy story of an egomaniac guy, because ego ya Karangu inakuanga huku. Ego na kiburi zinakuanga hapa. Karangu, Mi huwezi niambia kitu. Mimi. And I'm always right. Naitangwa Mr. Right. But siku hizi nasikia ukisikiza ground ati anaitwa Mr. Habakkuk. That is the new trend of the name, trending name. It's quite crazy. Hey, sijui tuseme nini. Mr. Habakkuk meets Mr. Zedekiah. Let me try to look this particular photo. Why was Karangu in for this particular character? Because the way he was handling Ndegenye, folding up, and then on the other hand, the way Ndegenye was extending his hand, it was just showing the affectionate. Ama hamjaona hiyo? Bado hata hiyo hamjaona? Surely. Hiyo mnakosa kuona aje for sure. Quite crazy. So crazy to see this. Let us go ahead and see what Karangu Muraya alijitetea about. There's another thing that you are going to notice on this particular whole campaign towards this particular community. You know, nasemanga there is no good influence and bad influence because both of them are influence when you think about it. Yani hakunanga campaign mbaya na campaign nzuri because both of them Wanga zinakuanga na purpose. The negative and the bad, the negative and the good campaigns. Zote zinakuanga na impact. Utajua ni nini ilikuwa ina advertisiwa ama utajua ni nini ilikuwa ina misadvertisiwa. What if Karangu wa Muraya, Muthee Ndegenye, and that particular George from USA, they have been using the platform on this particular people to create a coalition. And when that particular coalition hits, there will be an impact. And that particular impact will spread all over. And it will be a moment. Unasikianga ile crazy moment? Because why are you out there to advertise this particular community indirect? Because people will start taking it as a joke and be like, "Ai, hata Karangu na support the Dekayas, you know?" Ataleta ile narrative karibu na nyumbani and people will be like, "Hey, so unataka kuniambia this particular thing of the Dekaya, it's so real." Someone is creating an awareness, the other one is advertising for this particular community. And maybe you keep on asking, which community are you asking for? I'm talking about the alphabetical community. If you don't know about the alphabetical community, maybe this is your first time kukua hapa, but nikitaja jina alphabetical, si ni symbols zinakuja hapo. ABCD community, DF ni LMQ, vitu kaa hivi. You understand? Kama huja understand hata hapo, sure zitasema hata yeye sio mjanja, because that is the kind of slightest information yenye na unafaa kuwa intelligent about. Hufai kuwa mwelevu sana ili ujue kuhusu the alphabetical community, but it is like a code because I don't want to mention that particular community's name. It is not right and I don't support them. And on the other hand, I don't hate them. But to me, I'll never support that particular community. I'm against it. Naangalianga that particular city. Tuondokea hiyo. Because one of Kenya favorite bloggers anakuwa kwa hiyo community, anaitwa Githaiga wa Chai. In fact, wakati hiyo story ilitajwa, the first person niliona pale anaitwa Githaiga. Let me check out on what he wrote about this particular narrative just yesterday. Sio siku ingine, yesterday. Because right now, this is crazy. The matter is getting out of hand. Look at it. So this is what Githaiga Wachai definitely wrote on his Facebook page. Let us go deep down. Aliandika hivi: nilielewa mapema nikalala. Drama za Malavidavi zilifika wapi? Then here comes another post, another allegations. This kinda crazy. This was dated on September 11, 2024 from Muthee Ndegenye, aka Alex Muriithi, Facebook page. And it emphasizes this. This is Ndegenye who was saying, but it is posted on Githaiga Wachai. Githaiga Wachai just updated or just uploaded a screenshot of this particular information. Geoffrey Kariuki Kayai, ile 500K ulisema ni date. Nafaa kuwa Mombasa, hizo pesa zikipeanwa nitakuwa Mombasa, malavilavi ama. So tuseme for sure Ndegenye ulipokeanga 500,000 from this particular gay guy. You know, hiyo ni crazy. Saa hii unashinda hapa ukishout online, "Ah, he was not my friend. I was not part and parcel of that particular discussion. I didn't want to be involved in that particular certain discussions." But ukienjoy pesa za wenyewe tulikuwa na yeye. You know, you have to answer Kenyans that. Just answer the simple questions that Kenyans are asking. Saa hii unatutolea hizi drama zote juu uko mlevi, unaonyesha venye uko na mauchungu ukisema you are betrayed, sijui you are recruited to that particular group by Karangu, sijui you are recruited by Geoffrey Kariuki Kayai without knowing. But ni utamu ya pesa ilikuwa inakufunga macho, ama it was the sweetness of the other world, or what is it that Muthee Ndegenye you are not telling us? Because it looks like you are enjoying. Nikiangalia hata emoji zenye ulikuwa hapa, hey, ulikuwa umefurahia ajabu. And let me tell you this. In this era, kuna some particular errors huwezi fanya. In this era, you cannot do these particular errors. You know? You get me? Ukiandika kitu kwa social media, that's evidence. Siku moja itawahi tumika. Ukiandika kitu fulani, ikuwe ya upuzi, ikuwe ya ujinga, hiyo kitu itatumika one day. Na hapa unaonekana ukifurahia, ukicheka cheka, because hizo emoji za kucheka ni nyingi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 emojis of you laughing, and they are not at the same part. Za kwanza ukaweka 5, za pili 3, za mwisho 4. My guys, it feels like Ndegenye alikuwa na enjoy from that particular side. And Ndegenye, you need to tell us the truth. Si ati juu ulirelease hiyo information ukiwa mlevi, alafu all of a sudden wakati umeamka ukarealize, haya, nilichoma, nilisema hivi na hivi na hivi, unafuta hizo video zote. Unafuta ili nini? Tusijue ukweli ilifanyika. And this is one of your alibi, Githaiga wa Chai, ambaye anatokelezea anasema, okay, this happened, okay. Yenyewe for sure. Ati get ready, it's boiling nicely. So Githaiga wa Chai went ahead and wrote this. We wanna look onto that particular matter line now, but Githaiga wa Chai is seen saying this. Habakkuk, nilikuambia kesi ya wawili wapendanao usiingilie. Let us rephrase, remove the word Habakkuk and then put the word Karangu wa Muraya, because Habakkuk is the new nickname of Karangu wa Muraya, and in fact this particular nickname was given to Karangu during the event at April 27th at Blue Springs, and it was given by Muthoni Baby Top, aka Wakirumba. Do you remember that particular moment? Maybe you don't remember. So Karangu wa Muraya, nilikuambia kesi ya wawili wapendanao usiingilie. Ona sasa. No, that is Githaiga anajaribu kuuliza Karangu kiberebere ilikuwa ya nini? So maybe Karangu in this particular case alikuwa ameachwa na that particular dude from the other side. So and so maybe Ndegenye was the new girlfriend to the George guy. The George guy. So maybe Karangu alikuwa anaingia story because alikuwa anasema hapa mshahara itakatika. Huh? Because both of them were being used in a certain way. I don't want to say, but remember these are accusations, serious allegations, allegedly. I'm sure hata hujui exactly what was happening then, and even now hujui unaulizwa nini. Don't be a mohonokia, especially on our people. Oh, unapakwa matope, utapakwa matope ustuke. Watu wamenunuliana gari na wanaitana babe, achana tu nao. This mapenzi you keep on saying si kama ile yako na Wamuraya. This is quite complicated. This is quite complicated. So Karangu, according to Githaiga, Githaiga anasema Karangu hakuwa anaelewa kitu. Ndio maana anapigwa vita, vita ya kitu hajui, kitu haelewi. But mi nataka kuambia hivi, Karangu was once a benefactor of this particular dude. This George ambaye alikuwa na sweet darling Muthee Ndegenye, Karangu was part and the parcel of people who are benefiting from that particular George guy. Anarushiwa kakitu hata yeye akikaakaa na astuliwa anaambia, shika hii ka 500K. Who the hell will give you 500,000 out from the Bruce? Anakwambia enda ujienjoy tu nayo. Na sio product, sio kazi. Sio kazi ati kazi nimekupatia unifanyie hivi, hapana. For this one is so different. So we'll keep on digging and digging and digging, and it will reach to that particular certain extent you'll be like, ai, ai, ai. Kuna kakitu inafanyika hapa yenye hata si zote hatuelewi. MC Ndegenye 23 minutes later after, so 23 minutes, nataka tufanye hesabu. So these particular videos were done 13 hours apart from the moment you'll be watching this particular video. 13 hours apart. Guys, hii ni story ilikuwa inafanyika usiku. So 23 minutes later, MC Ndegenye went ahead and said this. Wacha kanuke funda nyao. For boy child. Alafu anaandika wacha kanuke. Remember this. Wacha kanuke. Alafu anaweka hapo hashtag for boy child. Kwani wewe mtu mlevi ako very keen na chenye hata hakuna ka mistake. Are you sure Muthee Ndegenye was really drunk? Ama alikuwa tu anajifanya ako mapombe zake? Na by the way, hata ile pombe alituonyesha ilikuwa chupa wapi? 3 quarter. Ilikuwa chupa 3 quarter. Na alikuwa anajifanya mlevi chakari. So I don't know. Let us not judge. Ama alikuwa ana advertise for that particular pombe. Unalewa, unaanza kulia, ukitoa machozi, ukitusi watu live on air. Hey, for sure. This is crazy. Akaendelea akasema hivi, Kamodo gaka kagoma. Let me repeat this. He wrote in Kikuyu. Kamodo gaka kagoma. Ile siku nitarudia pombe, wewe utanijua. Uko na pesa sawa, mimi niko na influence. Ni waigwa utanijua. Let us underline the word influence. 10 minutes ago nilikuwa nimewaambia aje? I think Karangu wa Muraya and MC Ndegenye have been influencing for this particular alphabetical community. I think someone is sponsoring the deal. Mimi sitaki kuingilia watu, lakini Karangu hii mwaka una trend sana, and at the center of your trend there is a person who is included or who is so active from the alphabetical group. Why so fast? Are you influencing for this particular brand? And because you are a Christian, you don't want us to judge. And because you are a turban guy, you know those particular turban guy, it is like, I can tell, it is like a cult. Because ukiwa Mokorino ni Mokorino hadi kifo. In fact, nimeanza kusikia watu wakisema ati ukitoka dini ya Mokorino unakuanga wazimu, but that is false. Kwani wangapi wametoa hizo viremba na wako tu hivi? Hizo zilikuwa stori za kitambo, stori za washamba. Unapatana na mzee na huko anakwambia ukishaiona Mokorino fulani alafu amekuja akatoa kiremba, just imagine atakuwa wazimu. And we were waiting so eagerly kuona tuone Mokorino akiwa wazimu, kwani itakuwa aje? My guys, zile mauoga tu huanga zinatumika huku kuwadanganyiria left, right and center. So crazy. So we have noted Ndegenye amesema that particular dude mwenye anawasponsor ako na pesa, alafu on the other hand ako na pesa lakini hana influence. So he is going to use influence of these particular two guys, the influence of Karangu and the influence of. Sasa hapo ndipo inakuja inakuwa hey, okay, So unakuja kutumia influence ya hawa hawa wako Kenya, ndio unataka kuingisha watu wote box. Okay, let me tell you, choose your words wisely. Ndegenye wakati alikuwa anaongea hii upuzi yote, wakati alikuwa anapost hizi vitu zote, hakuwa peke yake kwa gari, walikuwa na msee fulani kwa gari. Just note that. In case hiyo msee angeona, hey, Ndegenye ni kama hako sober, angeweza kumnyang'anya simu, because atachoma hata kwa brands, zile brands ambazo zimempatia kazi zitaona, ai, Ndegenye hizi ni drama gani, maybe wajitoe kwa hiyo deal. But hakufanya hivyo, so kumaanisha huyo chali wenye walikuanga na kwa gari na yeye, he was part and parcel of this particular controversy. Either it is a scripted drama or they are influencing for this particular thing dramatically. So either way, it is a scripted drama, according to me. According to me, Ndegenye na Karangu wanajua nini wanafanya. They know what their involvement is all about. And this year, Karangu kazi yake ni kutafuta pesa. Akienda kwa siasa hajali, bora yake anapata pesa. Akienda kupatiana unga hajali, as long as hapo kunatoka pesa. On the internet, it doesn't matter which brand or which community he is getting involved in, bora yake anapata pesa. Maybe kuna mtu ako na kaushamba fulani atakuja aseme, are you talking about the community zile za Wakale, Wakamba? Hapana, I'm not talking about tribal communities. I'm talking about the modern days communities. Let me tell you this. We live in a modern world and we have this particular type of modern community. They can be religious, they can be cults, they can be groups. Do you know kuna kwanga hata na community ya hackers? Mnajuanga hivyo? Kuna community ya hackers, kuna community ya watu wa nduthi, kuna community ya watu wa muguka, community ya watu wa pombe, community ya watu wa muratina. And then talking about Mura, there is that particular group in people's mentality wanapenda hiyo P wanaitwa the nowadays Zedekiahs. Zedekiahs kwa Bible maybe alikuwanga mtu mzuri, but nowadays Zedekiahs mambo kwa ground si za kawaida. And I'm like, mbona hawa influencers wote wametoka kwa Mulima Mulima? Think about them. By the way, I can mention a few ili muone siwaingilii by the way, and I don't judge them. I don't judge them. Mimi hata siko against wao, but ni maswali tu unajiuliza. Kwani kujiuliza maswali ni mbaya, watu wangu? Si unaweza tu amka siku moja na ukuje ujiulize maswali kama haya surely. Brian Chira, Githaiga wa Chai, MC Ndegenye, Karangu wa Muraya, who else? Nani mwingine amekuwa surrounded with these particular stories? Me, I'm talking about allegations, but those particular people who have confirmed, they have confirmed. Kuna kitu nimeona hapa. Ay. Ah, sijai jazika hivyo. You know, my guy, sometimes Facebook huanga inanijaza. Nimeenda kwa page ya Githaiga wa Chai. Githaiga huanga ananijaza saa zingine. Nikapata life events. Githaiga wa Chai aliandikanga hivi on 17th October 2023 that he is in a relationship with Kennedy Akumu.
Na akaweka picha yake hapo. Ha? Ngoja tuingie kwa hiyo post alafu tusome comments. Tutarudi hapa watu wangu. Hey. And he was hey. Haya ya ya ya. Naona watu wanasema hatuna maoni kabisa on that. Ati ukiingilia. My guys, that's quite crazy. Yeah? Kuna mtu anaitwa David amesema congratulations kwa kupata mjaka. This is why, hey, my guys. Krishna Mwangi anasema mtaachana tu, hata Derasora alikuwa. Ruth anasema congratulations. Naona watu wengi wanasema congratulations, alafu pia at the same time watu wanasema ai jamani, ai jamani, ondokea hiyo kitu. We listen but we don't judge. Huh? Hata mimi sita judge hiyo story yao. It is their story. Whatever waliamua kwa maisha yao ni wao tu waliamua. But anyway, it is what it is. Wacha tuendelee kwa post ya Ndegenye. Ndegenye akaendelea akasema, utakuwa ukisikia Ndegenye unakuwa wazimu shasha. Sasa hebu weka ile ya DJ Afro. Ati utakuwa ukisikia jina Ndegenye unasikia wo shasha. Ama anasemanga aje my guys? Hapo akaenda akasema, I say no more to GY 3 dots SM 3 dots Fonda. Ai, ati Ndegenye umesema watakuwa wakisikia jina Muthee Ndegenye aka Kiparanusu wanakuwa wazimu. Hey, alafu unaongeza hapo shasha. Makosa. Ah, hii nayo ni mbaya. Huwezi kuwa umeweka hivyo shwari. Alafu anaendelea anasema hutawahi recruit boy child tena. In fact hajasema boy child, amesema boy child. B O C H A U D, boy child. Ama ni boy child. Eh? Alafu akaendelea hapo akasema in Kikuyu, nijikute one day one time uko na pesa na mabuduki za shetani, but one day hao walikutetea nikakaa mjinga, nitawapata na wewe pia niko na mtoi kijana. Haya, take care nisiwahi lewa juu utajua na hao maviremba wako watakataka. This is crazy. So right now, maybe Muthee Ndegenye was just proving the point that Karangu wa Muraya was involved in this particular kind of a story. You remember one hapo nyuma, hiyo picha niliwaambia, how comes Muthee Ndegenye and Karangu wa Muraya, they are holding hands in this particular kind of a way, a very affectionate photo. Then there is a third person who is capturing this particular moment willingly. So all of them were, and there is an ambulance. Usisahau kutaja ambulance because ukikosa kuweka jina ambulance hapo tena italeta story mbaya mbaya. Tena hapo chini, because Karangu ameambiwa na viremba zake za takataka, Karangu had to come through and reply to this particular nigga. Nigga, nigga. So Karangu Muraya said this: I really regret answering their calls. Heri singechukua simu zao wawili. Heri ningeenda usingizi nilale mchana.
Sasa huyu naye anasema aje? Kwani alikuwa anataka kwenda kulala mchana? Huh? Hey, Ndegenye, just come out. Huh? Ndegenye, what's happening? Hey, this is crazy. Huh? At five people that doesn't have anything to eat. Ai, huyu anatupima bwana. Huyo anatupima. Oja nikuonyeshe. Nimeona watu wana highlight hii comments. Kuna mtu anaitwa James. James anaandika hivi in Kikuyu. I'm going to read it in Kikuyu and then I'll translate. Gategenye nĩ gaturirwo. Nĩ gaturirwo mũno. Yani Ndegenye alifeel vibaya sana that Karangu alikuja kuingilia hii story. Yani alifeel. Alikuwa so bitter, akaifeel so bitter. So mi najiuliza, ni nini hiyo ulikuwa una feel and why was it bitter? Think about it. 3 men. Hey, by the way, ama acha tu. Hey, Ndegenye. Hii sasa itabidi tu nikuchekelee juu sasa. Hey, hii story yenu inanijaza in a way. Hey, unakuja hey. Okay, it is what it is. Noni Mso anasema, we so nudes hapendi vijana. Hiyo kitu sitasema. Ai, ai, ai. 2025 is a weapon formed against Habakkuk ati maviremba za takataka. Karangu hii mwaka haimtakii mazuri by the way. But hiyo picha, ai, hiyo picha surely. Picha. Hakuna kitu kibaya kama picha. Unajua picha sio kama video. Picha can talk more than 1,000 words. Picha yenyewe tu. And that particular picture speaks volume. Acha tuone Muthee Ndegenye. Kuna kitu alifuta zile post alikuwa ameweka, but the good thing is the internet doesn't forget. So watu huanga wana screenshot. Hata wakati Muthoni walikuwa wameletana juu na that particular idiot from Murang'a, watu wali screenshot wakamwambia, "Hey, Muthoni, tunajua ulifuta kitu fulani." Wait a minute, kuna post nimepata hapa. Hii ni ya kitambo. Ati this was on 15th June saa 2 na dakika 11 za usiku. Kama mtaalamu wa chai, this is Githaiga wa chai quoting MC Ndegenye. Kama mtaalamu wa chai, naona kuna siku hii kijana itakuja kusisimua mitandao. The pattern on Ndegenye's post, ashalala. Kuna kitu anajua ni nguvu hana ya kusema. From kayak drama apologies to this, mpaka atakatoa wimbo. Ai, kuna kitu Ndegenye anatakanga kusema. And this is it. MC Ndegenye quoted. Zoom hiyo picha and pray for our boys. Let us say no to GYS. Wacha tuache kuitaja GYS. Let us say no to the alphabetical community. Inbox yangu imejaa manifestations za dear parents. Ukirelease boy child akuje Nairobi, please kuwa unampigia kujua ako aje na nini. Vijana muache pesa ya haraka, utakufa bure. Caution, sio kuzuri. Vijana wa cheni pesa ya haraka, mtafanyia ile kitu. Haya, kwani hiyo kitu wanasema ni gani?
Si obvious ni Dinywaring Haga. Do you know the particular frame that you say Dinywaring Haga? You don't know it. Hmm? So Levinos anasema hivi. So but after hiyo saga si kababa kalienda chini, hata viewership yake haiko kama kitambo. It might be ama in between Muhonokia and the Muguzi kuna kitu that they wanted. Who is Muguzi in this particular story? Kuna certain character ameongezwa hapa anaitwa Muguzi. I don't know who Muguzi is, but you might be knowing that particular guy, but juu nimepata kwa comment section, tuachane tu nayo. Najuanga one day, one time mtu ya kiremba atatoanishwa na marafiki wake. This was 2 days apart. Alafu ndio Ndegenye akakuja akaropoka online akasema this has been happening. Sijui this particular presenter alikuwa anajaribu kunituliza. Na kila presenter alikuwa involved alikuwa anaitwa Funda. Kila mtu akikuja wrong side ya Ndegenye unaitwa Funda. Akaenda aka cross the borders, akaenda hiyo ile side nyingine ya our guy mnamwitanga Bishop Ben Kiengei. Hata yeye akajipata kwa mix, akapashwa. Unajuanga ile tu kupashwa, sio roho safi, unapashwa kabisa. And that was weird. That was weird, my guy. Sijaiona Ndegenye akiwa amekasirika hivi. Esther Mukami Mugo anasema kuna time kalikuwa kanalewa kakapea jamaa fulani stress sana, akiona kama kataropokwa. Ala, affordable. Okay, turudi hapo. Esther ati unasema kuna time kalikuwa kanalewa sana kakapea jamaa fulani stress sana akiona kama kataropokwa. I want us to rephrase this. It is a nice sentence with a lot of evidence, but you know that particular thing of people speak but they don't want to speak. Ama mnasikianga ile ingine, I don't want to speak but what I have written translate that I have spoken all of it. Do you know that? Being sarcastic at the same time talking the truth. Hamjajua hiyo haijawafikia aje shuari. So this is what Esther is trying to say. I'm going to rephrase it. Kuna time Ndegenye alikuwanga analewa akapatia Karangu stress sana akiona kama kataropokwa. Kataropokwa lazima ako kamtu kakuwa ni kadogo kafupi. So na lazima kakue kako kwa character ile ya kamzee, kamzee, kamzee. You have to understand that. It's not so hard. But here Muthee Ndegenye ilikuwa nakaa venye alikuwa analewalewa, angeropokwa akuje atoboe siri yake na Karangu na ule jamaa wa US. Do you understand? Najua si watu wengi wameelewa that particular, but I'm so happy because kwa hiyo comment nimeona 2600 likes, kumaanisha watu 2600 waliweza kuelewa wakaendelea, because hiyo chat ilikuwa na a lot of replies. Kuna watu walireply wakasema jamaa fulani alidrive late night akitafuta Kadegenye kasiongee, and that particular guy is who? Karangu. Karangu alienda na gari, Na si kafichwe mahali kaleweshwe, yani kachanganyikiwe kila kitu kataongea. But one day, unajua huwezi ficha kitu for long. But on the other hand, why is Karangu and Muthee Ndegenye pushing us to this particular story? Because they are trying to spoon feed us. Hii ni ile unapatiangwa kwa kijiko. They are trying so hard to advocate for this particular community. Why? And why at this particular moment? We have to keep on questioning that. Lazima tujiulize tu, why at this particular moment? Mbona amekaakaa hivi Karangu amesema akatoa hivi? Mbona amekaakaa hivi Karangu akaamua wacha niseme hivi? Why? You have to ask yourself that. Naona a lot of people are, yeah.
Ati Affordable Stomach alizima hii story kabisa, and someone wrote there that guilt is guilt. Someone will speak one day. Crazy, kuna mtu ameandika hivi, he is called Most Trending. Ameandika hivi, na hii chai ya MC Muthee Ndegenye aka Alex Muriuki, mko sure si attention ina try to diverse the attention from finance bill to this particular thing? Hai. Maybe hii udaku hatutaichapa tena kwanza. Ngoja kwanza tumalizane na justice for Albert Ojwang, and by the way tumalizane na what has been happening in the country towards the finance bill, because I think this particular narrative of Muthee Ndegenye and Karangu, they are paid by the state to spread these particular rumors also. Sikuwa nimeiona hivyo, nimekumbuka tu there was this particular narrative yenye Karangu was pushing for the government, and right away Karangu amekuwa side ya government, analipwa, anapatiana hii chocha, anajua tu ku diverse mastori mastori mastori, and that is the thing yenye saa anachukia. Unaweza tuletea story, we can be able to do the story in a way, ama tukatae ama tuseme hatuitaki, na sio lazima ushinde hapa ukituletea mastori zizi. Ai, hapana, something is not right here. Something is not right, my people. Mbona Karangu unapendanga kuleta hizi drama zako mkiwa na Ndegenye wakati something political is happening? Na majuzi tulikuona Karen, the other day tukakuona State House. Does it try to mean that you are spreading this particular kind of a story? Yenye hii story hatukatai ni ya ukweli. Hii story ni ya ukweli, na pia mbona ukaileta at this particular moment? Sahii tumekunywa chai yako, tumechoka. I don't think tunafaa kukunywa chai yako kabla hatujamalizana na finance bill. And that's the reason unaona watu wengi by the way hawajafurahia. Watu wangu wa mlima, ai, tafadhali msiweze kufanyiwa ile kitu. Usiletewa hizi story alafu zikuchanganye zikuchanganye, ukorogwe kabisa, usahau there is something big happening. You know? Hey, hey, hey. My guys, this is big. Tukiondokea hiyo story ya Muthee Ndegenye ya Karangu Muraya, I want to remind you that EMK is the latest media station to address what is happening globally, not only here in Kenya, but we have advanced to give you news or breaking the news from all top levels, from what is happening in Israel, Iran, the terrible bombing. We are going to give you that particular kind of news heading zenye hamukuanga mnaona. Maybe uko hapo unashinda, mbona wanasema Iran inachapana na Israel? Mbona Iran walichapana na Israel? Maybe you will keep on wondering what is happening there. But right now, Iran responded with over 300 drones and missile launching their first direct attack on Israel's soil in history. New clips of air sirens in Israel, Iranian missile launching IDF interceptors in the sky. But while this is happening, the Israel's prime minister is away at Greece and he is watching from a distance. So this is what happened in a basic knowledge. Israel ilikuwa imeichokoza Iran kiasi. It started way back in 2012. Si ati ni vita imeanza sasa. Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga. This is EMK, give you exclusive kind of videos that you and kind of information yenye hamukuwa mnapata hapo kitambo. So make sure to like, subscribe and share. See you in the next video. Bye bye for now. Let us go Lord. Hmm? Kalal na Muthende. See you.